Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumemaliza mechi yetu salama, na kubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu. Mechi haikuwa rahisi kama nilivyozungumza mapema kwamba ni mechi ngumu, tulicheza vijana pamoja na kwamba tunacheza na timu ambayo haiko kwenye position nzuri, lakini kubwa ni kwamba mechi ilikuwa very tough kutokana na ushindani uliokuwepo, lakini mwisho wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu katika mchezo mgumu ambao tumeucheza leo.
Swali kwa mwalimu. Swali.
Namba
Ni Mzokuni kutoka Sport Extra.
ndio.
Mwalimu, kwa kipindi cha pili tunaona baada ya timu kupata bao ikabadili mbinu na ikabadili plan. Tukaona wachezaji wengi wa Simba wanacheza nyuma ya mpira, yani ule ukuta unakuwa ni mrefu zaidi. Hii ni kwa nini?
Inaweza kawa ni kwa muono wako au kwa mtazamo wako, lakini kila kwenye mechi yoyote ile mwalimu pale kakaangu atanisaidia. Kuna kitu kinaitwa game plan. Game plan ina depend na opponent wako, nguvu yake na weakness yake. Kwa hiyo kwenye nguvu yake utafanya nini ili nguvu zake zisikudhuru, na kwenye mapungufu yake utayatumia ili uweze kupata mafanikio. Kwa hiyo ulikuwa unaona Ihefu walikuwa wakiupata mpira especially kwenye midfield transition period kutoka pale kwenda kuja kwenye goli la kwetu, walikuwa wako more fast. Kwa hiyo ukishacheza na timu kama ile, uangalifu lazima uwepo. Ndio maana unaona kila mpira ulipokuharibika tunajaribu kuweka namba kubwa nyuma ili kuweza kublock zile counter attack ambazo wangeweza kuzitumia, kwa sababu wana wachezaji wazuri ambao wana mikimbio mizuri, wana footwork nzuri. Kwa hiyo ukishacheza na timu kama hizo, basi tahadhari lazima uchukue.
Swali la pili.
Pia mwalimu, nilikuwa nataka kujua kama kuna taarifa yoyote ambayo umepata kutoka kwa Sakho pamoja na ubora wa wachezaji wako, namna ambavyo unazidi kuimarika kwa wale ambao walikuwa ni majeruhi.
Cha kumshukuru Mungu ni kwamba mchezaji yoyote anaposajiliwa na timu, kazi yake ni kwenda kuitumikia timu ile, sio? Sasa anapokuwa ni majeruhi, kwa hiyo anaporudi anajaribu kufanya kila anachoweza ili arudi kwenye kiwango chake. Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu nicho ni kwamba wale wote majeruhi wanarudi kidogo kidogo kidogo, na kila anayerudi anarudi vizuri zaidi. Bahati mbaya ni mwanangu yule Banda ameanza kurudi vizuri na akapata injury tena, atakuwa nje karibu wiki 4. Unaona bana. Okwa, yes, naye hata kuwepo bado na matatizo, nyonge inamsumbua. Kwa hiyo tunaona pia na majeruhi pia wameanza, wengine wanarudi, wengine wanatoka. Lakini kwenye mpira hicho ni kitu cha kawaida sana.
Swali.
Mwalimu, tumeona timu yako imekuwa ikitengeneza nafasi na imeshindwa kutumia nafasi chache zile wanazozitengeneza. Tumeona nafasi kwa Augustine Okrah pamoja na Moses Phiri wameshindwa kutumia nafasi zilizokuwa ni clear chances kuweza kupata goli. Hii imekuwa ni mwendelezo katika klabu yako kushindwa kutumia nafasi na kubadilisha kuwa magoli. Kuna kipi cha kuzungumza kuelekea?
Ni kweli kwenye mchezo wowote ule kuna mambo mazuri na mapungufu. Sasa hayo ni sehemu ya mapungufu. Sisi kama walimu tunaporudi kwenye viwanja vya mazoezi, yale mazuri pia huyaachi kama yalivyo mazuri. Yale mazuri utaenda kuendeleza yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu utaenda kuyafanyia kazi ili kama si kuyaondoa kabisa, basi kuyapunguza kwa kiasi kikubwa ili mchezo unaokuja uweze kufanya vizuri zaidi.
Asante mwalimu. Au samahani.
Asante. Okay.
Endelea.
Mwalimu, hongera kwa matokeo, lakini kitu ambacho nimekiobserve kwa haraka haraka ya michezo mitatu minne nyuma, kila mchezo unapata mchezaji mmoja injury au wachezaji wawili.
Nashukuru. Ndio.
Kwenye benchi lako kwa muda mrefu simuoni fitness coach. Huoni kama iko kitu kina ku affect direct?
Nafikiri hilo sio mahali pake. Ikifika kutoka kulijibu nitalijibu. Tungezungumzia mechi ingekuwa ni vizuri zaidi.
Lakini mwalimu, nature ya swali limetokea kwenye mechi kwa sababu nimeona wachezaji wanapata injury michezo, yani mchezo mfululizo. Last game na Singida, Peter Banda anakwenda off, leo tumemuona Sakho pia amepata injury, lakini ukirejea kwenye michezo mingine tunaona wachezaji yani kila hujawahi kumaliza mechi bila kupata mchezaji mwenye injury.
Nirudie kukujibu. Ikifika wakati kujibu hilo nitalijibu, lakini sasa hivi leo tutazungumzia mechi. Samahani sana lakini.
Hamna shida.
Asante.
Asante sana mwalimu.
Mbarikiwe sana.